Kwaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na Paula. Kumbe Juma Lokole bado anamkubali Paula licha ya Rayvanny kusema kaachana na Paula, kwa sababu Juma Lokole mara ya kwanza kabisa aliweza kutuaminisha umma kwamba Rayvanny kaweza kurudi kwa Paula na Rayvanny yuko na Paula. Faima ndo kapigwa kibuti cha kufa mtu, na Juma Lokole akawa anasema kwamba sasa sijui itakuwaje Faima akishajua kuwa Rayvanny karudi kwa Paula. Unaona bwana, so watu tukaamini hivyo kwamba ni kweli inawezekana basi Rayvanny kawa karudi kweli kwa Paula, kwa sababu Juma Lokole tunajua tena ni mwanafamilia na anafahamu vitu vingi vya pale vinavyoendelea na nini kwa mastaa hawa. Kwa hiyo tukaweka hilo akilini, lakini sasa Rayvanny kwenye show zake tukaanza na ile show ya Songea ambapo alikuwa ameenda kwenye Nandy Festival, akaweza kusema kwamba Paula, I don't miss you, Faima, I do miss you. Tukaweka hilo akilini. Vile vile tukaja tena kwenye show ya Sumbawanga akasema Paula, nimemuacha. Anasema moyo wangu sijui umenyoka kama rura, chapo kwamba nilihangaika mpaka nikamwacha Paula. Unaona bwana. Kwa hiyo Rayvanny alionyesha kwamba ni kweli yeye pamoja na Paula hawako tena pamoja. Watu wakasema kwamba hii aibu Juma Lokole ataificha wapi? Lakini pia tukumbuke Paula mwenyewe alionyesha tayari karudi kwa Harmonize, karudi kwa Harmonize na anasupport kila kitu ambacho kinaendelea kwa Harmonize. So watu tukawa tunasema hapa lazima Juma Lokole atakuwa ameachana kabisa na kumsapoti Paula, lakini kumbe sio. Juma Lokole bado anavyoonekana ni kwamba mapenzi kwa Paula bado yapo tena sana tu, na hapa akaweza kuposti video yake Paula. Jana aliweza kuiposti akiwa na rembua rembua mtoto jicho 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 kweli. Wanasema mtoto jicho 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 kweli, anarembua jicho kama nini. Alafu Juma Lokole kitu ambacho amekuja kukiandika ni kwamba bi mzuri kweli kweli cha kudeka. Huyu akaja akasema kwamba wala usitudanganye, huyu staki shule hana uzuri wowote wa kushtua, zaidi angekazana na masomo ingekuja kumsaidia hapo baadaye. Alafu cha ajabu, Maza ndo pisi kuliko dogo, trust me, huo ndo kweli. Kajala Masanja ni mzuri sana kuliko mtoto wake. Wapo wengi sana wanaosema hivyo. Hiyo mwingine akaja akasema kwamba mimi huyu sijui kani block, maana sioni akaunti yake wala sioni kinachoendelea kuposti, kwamba kinachoendelea kuposti kwenye biashara yake au kisa siku zile nilivyodananda. Anasema hicho kimdomo hicho hichi kidomo nacho. Mwingine akaja akasema kwamba au yupo online siku hizi Paula, maana simuoni kabisa jamani, kani block au? Mwingine akaja akasema Juma wanakujua leo ndo kwamba Juma kwa wanaokujua leo ndo hawatakujua, unafiki wako upo. Sijui maana gani huyo. Kwa sababu kwamba unakuta wajinga wanamfananisha na vitu vya ajabu ajabu. Paula ni mzuri bwana. Kwa sababu kwamba Juma Lokole, hii familia ya Konde bado nayo tu, wenzako wanakuchora tu, wanakuona una shobo sana. So huyu hapa pia ameweza kushangaa kwamba familia hii ya Konde Boy Harmonize, yani Juma Lokole bado nayo, wakati Harmonize alikupeleka mahakamani polisi kwa kukushtaki na akasema lazima utalipa mabilioni. Huyu hapa mwingine akaja pia akasema, anasema kwamba, anasemaje huyo? Anasema Juma, wewe mshauri anko wako arudiane na Mshua na kwamba naipenda sana hiyo kapo. Mwingine pia akaja akasema kwamba naturally built. Mwingine akaja akasema awe ngoja Team Faima waje wakutukane, nasoma comment za makasiriko mie.
Yakaja akasema Faima na haha, Paula na haha, na Vanny Boy mwenyewe ana haha, wote wamechanguka. Kwa sababu kwamba tunaopenda warudiane Paula na Rayvanny, gonga like hapa jamani. Like zipo 21, watu wamemgongea like. Manake ni kwamba watu wanapenda Rayvanny na Paula warudiane. Anasema kwamba Paula ni mzuri jamani. Kwa sababu kwamba ana uzuri gani huyu? Kwa sababu kwamba Juma hebu fanya mpango bwana warudiane na Rayvanny. Huyu mwingine akaja akasema kwamba huyu Paula ni mzuri sana yani. Kwa sababu kwamba nakupenda sana Paula na kuomba rudiana na Rayvanny. Mwingine akaja akasema kwamba hamshindi Faima ni mzuri sawa, lakini hamshindi Faima. Yakaja akasema kwamba Deka Konde Gang for you, for your life. Unaona bwana. Huyu mwingine akaja akasema kwamba mbona binti mzuri kwamba mbona binti mzuri jina la Faima. Sijui ana maana gani huyo. Mbona binti mzuri jina la Faima. Kwa sababu kwamba mzuri ni mtu yeyote anataka, kwamba unataka kumsifia mzuri, kwamba mzuri ni mtu yoyote unataka kumsifia mzuri, sio jina la mtu. Kwa hiyo wewe huwezi kumwambia hata mama yako kuwa ni mzuri kisa Faima anajiita mzuri. Anasema kwamba unatuletea uzuri, mi mwenyewe mzuri, huyo bebi wangu mzuri, hadi usiga wangu mzuri, so usituletee uzuri. Hii ni remix yangu ya Mabantu. Yakaja akasema mbona kama umemind ndugu yangu. Yakaja akasema nimemind hiyo kwio, kwa sababu kwamba basi tuliza komwe lako hilo sasa, kwa sababu kwamba komwe hilo vipi? Alafu sisi wenye makomwe ndio mapisi ya mjini bwana, achana na vyenye na nyie visoswadu. Yakaja akasema akaunti yako private, sura pia yako iko private. Yakaja akasema kwamba haiwezi kuzidi ya kwako personally. Haya bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.